Nafikiri siri ya mafanikio ni kufanya kazi kwa bidii, kuwahudumia wateja, kuwa na customer care kwa wateja. Hivyo nafikiri ndo kilichonipelekea kupata ushindi. Ni kweli wateja wengi wana changamoto, lakini mteja anapokuja pale kituoni, yani wewe kama mhudumu unatakiwa kushuka, hata kama labda amekuja na hasira, mimi sitakiwi kuja juu, natakiwa kushuka ili niweze kumhudumia vizuri. Kipaumbele cha Puma kikubwa sana ni kumjali mteja anayekuja kituoni. Yaani hicho ni kipaumbele kikubwa namba moja.
Kama kampuni, mawakala na washirika wetu ni wadau muhimu sana katika kuhakikisha uendeshaji wenye mafanikio ya kufikia wateja na Watanzania kwa ujumla nchini kote. Shughuli hii inafanyika kila mwaka na nadhani mtangulizi ameshasema hii ni mara ya 4, ambapo mbali na kukabidhi tuzo na mawakala kwa mawakala na wadau wetu, lengo kubwa ni kuimarisha mahusiano na kubadilishana mawazo kuhusiana na mwenendo wa utoaji huduma zetu na mustakabali wa maendeleo ya sekta ya nishati nchini kote. Puma Energy Tanzania inajivunia kuwa na mawakala na washirika mbalimbali nchini kote. Ushirikiano huu unasaidia kurahisisha na kuhakikisha upatikanaji wa huduma na bidhaa zetu bora kwa wananchi wote, hata maeneo yaliyo magumu kufikia. Mheshimiwa mgeni rasmi, usiku wa leo tunakwenda kuwatambua na kuwatunuku mawakala na washirika wetu kwa kuendelea kuwa sehemu muhimu ya kuhakikisha kampuni yetu inaunga mkono jitihada za serikali za upatikanaji wa huduma na bidhaa bora za nishati nchini kote. Puma Energy Tanzania tumejizatiti sio tu kutekeleza dhamira ya kampuni ya kutoa huduma bora, bali pia kuunga mkono jitihada za serikali za kuwafikishia wananchi wake huduma muhimu ili kuchochea ukuaji wa shughuli za maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Taka wote mnafahamu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndiyo kinara katika jitihada hizi, ikiwa ni mkakati wa kuwasaidia wananchi wote kuhamia katika nishati safi ili kuepukana na madhara ya kiafya na kimazingira kutokana na matumizi ya kuni na mkaa. Kwa pamoja kama Puma Energy tuna jukumu kubwa la kuhakikisha azma hii ya serikali inafanikiwa, tukiwa na bidhaa bora kabisa Puma Gas sokoni.
Kupongeza tena Puma Energy Tanzania kwa tukio hili, na natamani kuona kampuni na taasisi nyingine zinaiga utaratibu huu wa kuwakutanisha wadau wake kwa pamoja ili kubadilishana uzoefu na kujadili mwelekeo wa sekta ya nishati nchini. Matukio kama haya yana mchango mkubwa na ni afya kwa mustakabali wa maendeleo ya sekta yetu, kwa sababu yanasaidia kuwa na mijadala na kutoa mrejesho halisi kutoka kwa walaji wa mwisho wa huduma na bidhaa zenu ambao ni wananchi. Pia tutafurahi endapo na sisi kutoka serikalini ambao tunatembea na dhamira na jukumu la kuhakikisha huduma muhimu za kijamii zinawafikia wananchi popote walipo, tutakuwa tunapokea mialiko ili kujumuika nanyi, kubadilishana uzoefu na kufahamu changamoto mnazokumbana nazo pamoja na mafanikio ili tuendelee kuboresha zaidi. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, bila shaka mtakuwa mnajionea maendeleo na mapinduzi makubwa katika sekta ya nishati chini ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo anafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma za nishati za uhakika na gharama nafuu. Mheshimiwa Rais amekuwa akifanya jitihada kubwa kuhakikisha mazingira na miundombinu ya sekta ya nishati inakuwa rafiki na bora kwa uwekezaji wa biashara pamoja na kuwafikia Watanzania wote bila kujali hali za vipato vyao. Jukumu letu kubwa sio tu kusimamia na kuratibu mwenendo wa sekta nzima, lakini pia kujihusisha nao kwa shughuli mbalimbali ikiwemo kukutana na wadau tofauti katika matukio kama haya, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ndio mnakutana na watumiaji wa nishati katika shughuli zenu za kila siku. Mchango na ushirikiano wa wadau kutoka sekta binafsi ni jambo ambalo serikali inalithamini na kuendelea kudumisha ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo, kwa kushirikiana na mawakala na washirika wenu ambao wanawakilisha mtandao wenu hapa nchini, ninaamini kuwa mtasaidia kufanikisha azma ya serikali ya kuhakikisha inatekeleza ipasavyo mkakati wa taifa wa nishati safi ya kupikia unaolenga asilimia 80 ya wananchi watumie gesi ifikapo mwaka 2034.
Nimefurahi, nimeshinda kwenye mshindi wa pili katika overall sales, na pia nimeshinda kwenye digital payment kwa Puma Upanga. Nawashukuru wateja wetu wa Puma kwa kutusapoti na kuyaamini mafuta ya Puma, na waendelee kuyaamini hivi hivi. Na hizi zawadi tulizopata leo zinatutia motisha, tunazidi kuongeza nguvu ya kuwahudumia vizuri zaidi na tulivyowahudumia mwanzo, na tunawahakikishia mtapata huduma bora ndani ya vituo vya Puma Energy Tanzania. Tunzo inatupa sisi motisha ya kuongeza juhudi katika hizi kazi tunazofanya, na inawafanyisha madila wengine pia wafanye bora zaidi ya hivi ili na wao wapate tunzo kama hizi.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kwani hizi tuzo tunapata kutokana na hard work, ushirikiano wa timu yetu, namna tunavyowapokea wateja, tunavyowahudumia, malengo ya kampuni ndio yanayotufanya mpaka tunafika huku leo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu tuendelee kuchukua na tuweze kuendelea kuboresha huduma zaidi ili tuweze kupata mambo kama haya. Ushirikiano katika kazi, kwani hizi kazi hatuwezi kufanya sisi wenyewe peke yetu, lazima tuna watu tunafanya nao hizi kazi. Kwa hiyo ukiwa na ushirikiano na timu yako basi haiwezi kukuangusha.
Sasa kama jinsi ambavyo mlivyoona leo, ambayo ilikuwa ni siku ya kutoa zawadi kwa waendesha vituo, lakini pamoja na hilo tumejaribu kueleza mikakati ambayo kama bodi ambayo tunayo. Mkakati moja wapo ni kama serikali inavyosisitiza kwamba tuna serikali inaondokana na nini, tunaenda kwenye nini? Kwenye nishati safi ambayo matumizi ya nini? Ya gesi. Na sisi kama Puma tumeshaanza katika kuuza gesi ya majumbani ya kupikia, na tumeshaanza na tunaendelea kupanuka katika mikoa mbalimbali. Hasa tuna uhakika kuanzia mwakani tutaanza kuuza, na tumejipanga kama jinsi ambavyo nilivyosema, tuna management ambayo iliyokuwa bora, lakini kuna wataalamu ambao wako vizuri kuhakikisha kwamba tunaanza kwa kuuza gesi ambao tutauza kwa ubora zaidi, lakini pamoja na huduma ambayo iliyo safi kama vituo vyetu tunavyoendesha. Kwa hiyo nina imani waendesha vituo wametusikia na wataendelea kutuhudumia kwa ubora kama jinsi ambao wanavyotuhudumia kwenye mafuta yetu ya petroli pamoja na gesi. Kwa hiyo wananchi tujiandae kununua gesi kwenye vituo vyetu vya Puma mwakani kuanzia mwezi wa 3 tunaanza kuuza hiyo gesi. Kwa hiyo hasa ili kupunguza hata ili swala la foleni kubwa katika vituo ambao vinavyofanya hiyo biashara ya nini? Ya gesi. Kwa hiyo tunategemea miaka inayokuja basi tutaenda mpaka huko mikoani. Kwa hiyo wananchi tuendelee kutuunga, lakini pia na kumuunga Mheshimiwa Rais kama jinsi ambavyo anavyosisitiza swala la nishati safi kuanza kutumika. Kwa hayo machache mimi nawashukuru sana, lakini niwatakie tu kwamba tuendelee kuiombea nchi yetu amani, kwa sababu tukiwa na amani hiyo ndio itatufanya kufanya biashara vizuri. Na tumwombee Mheshimiwa Rais kwa kweli kwa kazi nzuri ambayo anaifanya, kwa sababu kulinda amani na kuendelea kufanya biashara, bila amani hatuwezi kufanya biashara katika nchi yetu. Kwa soko kwa kweli ni kubwa na wananchi wengi wameitikia sana katika kubadilisha magari kutoka kwenye kutumia petroli au dizeli kwenda kwenye gesi. Na kama jinsi mambo mnavyoshuhudia kwamba kuna foreign katika baadhi ya vituo vya gesi ambao vinavyouza gesi, kuna foreign kubwa. Kwa hasa na sisi tutaingia kwa nguvu ili kuhakikisha kwamba tunapunguza hiyo nini? Hiyo foreign kwenye vituo hivyo. Na sisi kama watu wenye ubora tutahakikisha kwamba tunatoa huduma ambayo iliyo nini? Iliyo bora zaidi. Nadhani tu naendelea kuwasisitiza tu kwamba tujiandae Kutumia sasa hiyo gesi yetu ambayo iliyopo na tujiandae kuhakikisha kwamba magari yetu tunabadilisha kwenda kwenye gesi, kwa sababu kama unavyofahamu tafiti nyingi ambazo zimetoa zinasema kwamba kutumia gesi inakuwa ni gharama ndogo kuliko kutumia nini, mafuta.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.